Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa mara 28 kwenye upande wa soka la Tanzania au upande wa ligi kuu ya Tanzania, ukiweza kushuhudia wakiweza kufanya hivyo msimu huu baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kuchukua ndoo ya ligi kuu ya Tanzania bara, kombe la NBC ambalo limeondoka na mkwanja mrefu kweli kweli, huku akiweza kuchukua kombe la Azam Sports Federation Cup baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kuchukua kombe hilo. Pia wameweza kuchukua ngao ya jamii. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga msimu huu ilikuwa ya moto. Sasa unafahamu sasa hivi ni kipindi cha usajili na umeweza kusikia nyota kadhaa wakiweza kutoka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kujiunga na kikosi cha klabu ya Young African, huku tayari wakiwa wameshaweza kutangaza majina ya wachezaji wawili. Unaona bana, wameweza kutangaza majina ya wachezaji wawili, BM3 pamoja na Lazarus Kambole, ukiweza kushuhudia tayari wapo pale Young African. Sasa Yanga wana jambo lao kubwa, unaambiwa wanakwenda kufanya utambulisho wa nyota wengine ambao wameweza kusajiliwa tayari. Hapo unazungumzia nyota ambao wapo nje ya Tanzania na wengine wapo ndani ya Tanzania. Kwa hiyo wana jambo lao kubwa kwa siku hii ya leo kwenda kutambulisha nyota hao, ukiwa ni mwendelezo wa kuweza kufanya usajili. Sasa mimi nimekusogezea majina ya wachezaji ambao tayari ambao wameshaweza kusajiliwa na kikosi cha klabu ya Young African. Kwa mujibu wa taarifa za ndani kutoka Young African zinathibitisha kwamba miongoni mwa wachezaji hao, bali unazungumzia Lomalisa Mutambala. Huyu ni mchezaji ambaye anatokea kule kwenye ligi ya Angola, lakini uraia wake ama taifa lake ni DRC ya Congo. Ni beki namba 3, moja kati ya beki visiki. Amewahi kuingia katika vikosi bora vya kama unavyoweza kuona vikosi bora vya Afrika, amekuwa akiweza kuingia mara kadhaa. Kwa hiyo unaambiwa ana CV yake nzuri kweli kweli. Anakuja Young African kwa kuweza kusaidia kile ambacho kinaonekana kama namba 3 imekuwa na mapungufu, huku ukiweza kuona msimu huu namba 3 wameweza kucheza takriban wachezaji zaidi ya watano. Kwa hiyo unaambiwa ndo anakuja kuchukua nafasi hiyo. Huku mtu mwingine unazungumzia Simon Epigod Msuva, au unafahamu kama Msuva, sasa hivi yupo nchini Tanzania baada ya kuweza kuzinguana na waajili wake Wydad Casablanca. Unaambiwa sasa hivi anarejea tena kwa nyumbani, unazungumzia kule kwa wananchi ambako walikoweza kutokea. Kwa hiyo yeye pia ni miongoni mwa usajili ambao wanakwenda kutangazwa pale Young African. Huku unazungumzia mtu mwingine, huyu ni kijana kutoka kule nchini Uganda, lakini maskani yake ni ambako amekulia ni Uganda, lakini amewahi kucheza Ulaya, ambao unaambiwa kwamba ni mchezaji ambaye anatoka kule Newcastle United, amewahi kucheza huko, anaitwa Guel Bigilimana, moja kati ya mastriker pia ambao wanakuja ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Unaambiwa tayari usajili wake umeshaweza kukamilika, ni suala la muda tu kuweza kusikia kila kitu kinawekwa wazi. Mtu mwingine Nazungumzia yule kinara ambaye amekuwa akiweza kugombewa na vilabu vingi, Steven Ki Aziz. Unafahamu kwamba usajili wake unaelekea kumalizika kabisa na tayari ni sio kama unaelekea kumalizika bali umeshaweza kumalizika na subiri kuweza kufanyiwa utambulisho tu, kama ilivyoweza kuelezwa na Engineer Hersi alipokuwa akiweza kufanya mahojiano, akaweza kuthibitisha kwamba tayari wao wana saini ya Steven Ki Aziz. Kwa hiyo ni swala la muda tu ambao lilikuwa likiweza kusubiriwa, ambao ni jambo hili kubwa la kuweza kuwatambulisha nyota hao ambao tayari wameshaweza kusajiliwa. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona utambulisho rasmi ukiweza kufanyika kwa hii leo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani usajili huu utakwenda kufanya maajabu panapo majaliwa msimu ujao?